Simanzi na huzuni vimetawala katika makaburi haya, hii ikiwa sio mara ya kwanza vitendo hivi vya ufukuaji makaburi kujitokeza, na mara hii imejitokeza hali isiyokuwa ya kawaida kwa kuwa mwili wa marehemu umetafutwa kwa zaidi ya masaa 4 huku jitihada hizo zikishindikana. Hali hiyo ikamlazimu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Manyoni Rahabu Mwagisa kufika eneo hilo na kuzungumzia vitendo hivyo.
Cha kwanza ni waombe tusiwe na hali yoyote ya taharuki. Serikali inafanya kazi kwa kupitia jeshi la polisi. Tumeanza kufanya kazi na tunaendelea. Najua mtauliza hili tukio sio la kwanza, ni kama la tatu kutokea hapa. Lakini jeshi la polisi limefanya kazi na tumeweza kukamata baadhi ya watu ambao mpaka sasa hivi wako mahakamani na kesi zinaendelea. Kwa nina matumaini makubwa hata hawa waliohusika kwenye tukio hili la kufukua kaburi la huyu mtoto na kuweza kumchukua taweza kuwapata. Lakini tunakemea vikali matukio haya au tukio hili ambalo limeweza kutokea. Ni waahidi tu linafanyiwa kazi na tutakwenda kuwapata hao watu waliohusika kufanya kitendo hichi kiovu.
Mkuu wa upelelezi wilaya ya Manyoni Peter Makala anawataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ambalo linaendelea kufuatilia tukio hilo ili kuwabaini waliohusika na ukatili huo.
Huu ni ukatili uliopitiliza. Niongea na bwana mmoja akasema ni dhambi kubwa iliyopitiliza. Dhambi zote ni sawa, lakini dhambi hii ni kubwa mno. Sasa namna gani tunakomesha dhambi hizi? Ni ushirikiano wenu ninyi na sisi jeshi la polisi na serikali kwa ujumla. Tunachoomba mtupe taarifa za ukweli. Watu hawa mnawafahamu. Watu hawa wanaishi miongoni mwenu. Watu hawa ni sehemu yenu, ni ndugu zenu kwa namna moja ama nyingine. Aidha ni wakazi wa hapa au ni wageni wanakuja kutoka sehemu nyingine. Inawezekana hata wanafikia majumbani mwetu.
Kwa upande wake Jackson Job, mwenyekiti wa kitongoji hicho cha Kipondoda, akizungumza kwa niaba ya wananchi anasema.
Inawezekana hata majanga mengine ya madhara, mvua zinyeshi, shida mbalimbali, inawezekana ni uharibifu huu mkubwa ambao unatokea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuwe tu wapole, kwa kuwa vyombo viko kazini vinaendelea na uchunguzi wao. Hatua ya awali iliyofanyika hapa tumeona wote. Kwa kuwa tuko hapa na mwili wa mtoto haujapatikana, jeneza hilo sasa litachukuliwa, litaenda polisi, na sisi wengine tutaendelea na maisha yetu mengine ya kawaida.
Kutoka Singida, Mika Ramadhani, EATV.